Wacha niambie Wakenya kwamba wiki hii ni wiki kubwa sana kwa taifa letu la Kenya, wakati ambapo tuko na mwenzetu ambaye anasimama kiti kule AU ambaye ni Raila Amolo Odinga. Wakenya wote wanaombea Raila Odinga ushindi, lakini wale immigrants, illegal immigrants wanasema Raila anguke, lakini Wakenya kamili wanasema Raila aende apite. Ameombewa leo, tumemwombea. Na mimi nafurahia kwamba maombi ya leo inaenda kutuletea kiongozi. Watu wenye wanaombanga maombi ya kuangusha Raila leo hawajamuombea, wakina Okanga hao wakiombea Raila unajua ndio anaenda kuanguka. Lakini sasa maombi yenye Raila amepata leo anaenda kwa kiongozi wa AU bila wasiwasi wowote. Wacha nikuje kwa mada. Mr. Speaker, kaa karibu na mimi hapa, nataka kufundisha siasa kidogo. Article 108 of our constitution describes how a judge, a Supreme Court judge, anaweza chaguliwa. All the qualities and qualifications of a Supreme Court judge Wetangula hana. Kwa hivyo toa pale kusema kwamba Wetangula anaweza kuwa Chief Justice wa nchi yetu ya Kenya. Ukisoma katiba utapata vizuri sana kwamba Wetangula hawezi pata nafasi ya kukua Supreme Court judge. Kwa hivyo mtu asikudanganya ati Wetangula anataka kuimpeachiwa. Hakuna mtu anaimpeach Wetangula. Ile kitu unajua William Ruto ni William Ruto. Huyo sio mchezo yako kisiasa. William Ruto ni mtu mwenye anakusukuma ufike mahali. By the time unafika mahali yako, yeye ashamulika mbele. Mambo ya 2027 William Ruto alimaliza. Yeye alimaliza. Wakina Olekina waliwaambia mngelijua. 2027 sasa ashaanza kuambia watu kwamba 2032. Ulimesikia ukisema kwamba Mudavadi anasimama 2032. Ashasukuma watu huko. 2027 alimaliza. William Ruto anajua ya kwamba Central Kenya amepoteza umaarufu. Na kiongozi wa walio wengi bungeni ambaye ni Kimani Ichung'wah anatoka Mount Kenya. Na William Ruto ameangalia vizuri sana. Amejua mahali kuna kura anaweza pata kura mzuri sana ni Nyanza. Na ukiangalia some of foot soldiers wa William Ruto, wakina Junet Mohamed, Opiyo Wandayi, John Mbadi, hao ndio watu wamezunguka huyu jamaa. Hao ndio wanampepeta akienda kwa kiwanja. Kwa hivyo anajua saa hii ataambia Kimani Ichung'wah, anajua mimi nilikupenda sana, lakini unajua mahakama imesema, sio mimi. Mahakama ndiyo imesema sisi hatukupita. So wewe chukua minority. Alafu ambia Junet, Junet wewe kuja. Sasa kaa hapo sasa. Niliwaambia nitawapanga. Ruto alisema atawapanga, mkafikiria ni mchezo. Alishinda akisema nitawapanga, wewe tulia bwana. Akasema nikianza siasa mtajiharia. Watu waoni wanasema tu oh, wametoa wanasema Kimani Ichung'wah. Hiyo ni hesabu ya William Ruto kwamba saa hii hakuna kitu Kimani Ichung'wah atamletea. Yeye ni friend tu. Na huyu Kimani Ichung'wah anaweza songeshwa kando apewe wizara. Akae pale atulie. Alafu warudi sasa wamwambie sasa squad yenye Raila saa hii anasukuma ni squad ya Azimio. Hapo ndio amekita kambi. Hapo ndio mizizi yake iko. Na mimi nasema watu ambao mnataka kupingana na William Ruto na Raila Odinga. Chama ambayo kinaitwa chama ya ODM. Wajana hawa watoto wa jana hawajui ODM ilitoka wapi. Hakuna mtu alikaa chini kwa meza akasema anatengeneza ODM. ODM ni chama ambayo tengeneza mtu alikuwa anaitwa Mugambi Imanyara. Kalonzo Musyoka, William Ruto, Raila Odinga, Musalia Mudavadi, chama yenye walitengeneza iliitwa ODM Kenya. Aka mtu aka kanye mnajua chenye kalifanya jana na juzi, kakatoroka na hiyo chama. Akaenda nayo. Raila Odinga wakanunua chama kwa Mugambi Imanyara. Watu wenye walichanga pesa za kununua hiyo chama ni Raila Odinga, William Ruto, Musalia Mudavadi, Joe Nyagah na Najib Balala na Charity Ngilu. Hii chama ilinunuliwa. William Ruto akiona chama ya ODM ikihangaika hafurahiangi, anataka hii chama isimame. Wale watu ambao wametoka kule huko huko wanakuja kupiga pale Sifuna anajua mahali ODM ilitoka. Sifuna anaweza panga mtu ODM. Hata na hii ODM ilikwambia kwamba itakuwa na mtu kwa debe 2027. Wewe usijiulize ni mtu mgani. Wewe unasema tu ya wamesema.
Jiulize kwamba ni mtu gani wewe wanasema. Wanamjua ni William Ruto. 2032, 2032 the same same chama ya ODM itakuwa na mtu kwa debe, Musalia Mudavadi. Unajua Raila Odinga ni mtu ambaye anaitwa kwa kisiasa ni political polygamist. Raila Odinga amezaa watoto wengi sana kisiasa. Mtoto wa kwanza William Ruto, president wa Kenya. Mtoto wa pili Musalia Mudavadi, prime cabinet secretary. Mtoto wa tatu Amason Kingi, speaker Senate. Mtoto wa nne Moses Wetangula, speaker National Assembly na wengine. So William Ruto akitaka kwenda State House ahitaji ati apewe appointment. William Ruto ni kupiga tu simu, Ruto anaambia wale masoja wa gate, "Funguleni mzee apite."
Asante Bwana Spika, hii swali nauliza ndo nisaidiwe na memba anaongea kwa floor. Alianza kutaja katiba, so I want to assume he is well informed about katiba. Alafu he is a member of UDA party, which is by extension having a katiba ya chama, and he has narrated the source of ODM. Hii ODM pia iko na katiba ya chama, na ye kwa mdomo yake amesema in 2027 ODM itakuwa na candidate kwa ballot ambaye ni William Ruto. William Ruto sasa hivi tukiongea ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Je, katiba ya ODM inasema nini kuhusu someone to be a flag bearer of ODM kama presidential candidate, na ile ya UDA inasema nini? Alafu tuelezee William Ruto ambaye ni rais atatoka aje UDA aingie ODM akuwe candidate 2027 na ODM.
Nimepata. Thank you. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker.
Order, order, silent. Silent, please.
Haya, wacha nijibu hiyo swali. Unajua siasa ni fumbo. Siasa ni fumbo. Wakati unaambiwa ya kwamba chama itakuwa na mtu kwa debe, unajua hizi vyama ambazo tuko nazo kwa saa hizi, hizo ndio vyama ambazo tunaona. Unajua chama hubadilika, lakini wenye chama wabadilikangi, wanabakingi tu kuwa the same. Ukiangalia chama kama KANU, tunasemanga KANU hakuna, lakini wale viongozi ambao wanaongoza hii nchi ni viongozi tu wa KANU. So ni jina tu ndio hubadilika, lakini wenyeji wale watu ambao wanaendeshanga hizi vyama ni the same. Wakati ODM iko na katiba yake ya mtu ambaye atakana asimame kuwa president, UDA iko na katiba yake. Wewe nani amekuambia UDA 2027 itakuwa? Nani amekuambia kwamba hii ODM by 2027 itakuwa venye iko hivyo?
Umeng'ara, umetokelezea wapi? Umeng'ara, umetokelezea wapi?
Hao watu they are looking for a merger. After looking for a merger, they will have a candidate. And that candidate, unajua Raila Odinga ni mtu mjanja sana, ni mtu mwerevu.
Mazuri inaweza tokea anytime.
Anajua ile hisia iko na young people. Hataki tu kulipua saa hii maneno. Yeye anapeleka polepole polepole polepole, lakini itafika mahali ataachilia, na wakati ataachilia itakuwa kwamba sasa candidate ni huyu na hatuwezi mpinga sasa. Si mnaona yeye ni president na anaenda miaka 5 peke yake. Wale wengine wanataka waende 10 10 10 10. Huyu amebaki anaenda tu 5 aende, atuachie nafasi kama watu wa Western. Nikimalizia Mr. Speaker, wacha nizungumze mambo ya Babu Owino. Babu Owino is a very good politician. Lakini angalia age ambayo Raila Odinga amefika. Yule ni mtu ambaye atakana unyenyekea kama ni kupiga magoti. Ako na baraka katika mikono zake, both physical and spiritual. Songa karibu na Raila Odinga akubariki. Ukijifanya wewe mwenyewe utajiweza, my friend, my friend, hauwezi. Already sasa Raila Odinga amesema kwamba in his absence nani ana control siasa Nairobi? Mumesikia, msijifanya mjasikia. Mwenyewe amesema kwamba Sakaja a control siasa ya Nairobi in his absence. Meaning haja kwani hao wengine hajawaona. Ako na sababu yenye imefanya aseme hivyo. Kwa hivyo kama Raila mwenyewe amesema na mdomo yake, kama Babu Owino anataka kusurvive kisiasa Nairobi na Kenya mzima, number one, Ajifanye mjinga kwanza kwa hawa wazee. Hawa wazee wanaweza kuharibu. Nimeona viongozi wakina Sonko walikuwa wakubwa, waliharibiwa tu na hawa wazee. Hawa wazee si mchezo yako. Hawa wakina Babu na mambo tunaona wameharibiwa tu. They were very strong. So Mr. Speaker, nikiwaenda hapo tu niseme kwamba Babu Owino, mambo ya ugavana Nairobi wachana nayo, mambo ya urais achana nayo. Ng'ang'ana hapa Embakasi kwanza, kwa sababu hata hapa si mchezo, patakuwa pagumu kidogo ikifika 2027. Thank you, Mr. Speaker.